Bana leo nimekuja na kitu cha baridi. Kisije kikapoa.
Una matatizo wewe. Wewe tena.
Sogea huku shoga, sogea. Sogea chini, sije nikasahau bana leo. Nipe maana vidonda vinani. Vidonda vya tumbo vinanicharukia. Nipe. Kwanza shoga yako yupo ndani?
Hayupo.
Hayupo?
Kaondoka tangia jana usiku.
Tangia jana. Shoga yangu kama alivyokuwa kakuaga umechelewa. Upo? Nimepita pale kwa Baba Ahmed yule mdada mwenye mitako. Yupo na midanga au nini? Bora angekuwa na midanga shoga yangu ungesema kwamba anakuja kukusaidia kodi ya nyumba shoga yangu upo. Lakini ana bwana wako.
Wewe Ziada, emtulia kwanza.
Bwanangu nani? Nani? Yule mbavu mbavu hivi. Upo Doxy. Usinichanganye. Kumbe yule anijui yule mwizi wa fadhila. Mungu wangu. Udugu wangu, wewe nenda. Mimi nitamalizana naye. Namfuata huko, si yupo kwa Doxy? Namfuata huko huko. Ile timu ile langu nitakwenda kuanzisha huko. Nakwambia leo naua. Shoga yangu.
Ngoja nipe pia.
Njoo shoga yangu. Ngoja mimi nitangulie. Anajifanya kichaa. Wakati mjini hapa tumemleta mwenyewe, nimemleta mwenyewe tena saizi hapa kuchanganyia habari hapa saizi. Namfuata huko huko. Yaani huyu mwanamke huyu anijui.
Kuja bwana, nakuja. Taratibu.
Nyoko nini? Naomba nitolewe mara yako kwa ndani.
Hebu subiri kwanza. Subiri tuzungumze vizuri. Basi mimi nilikuwa najiandaa na kuja zangu.
Uzungumze na nani? Unajiandaa unakuja wapi? Unakuja wapi? Eh? Naomba nitolewe malaya ndani.
Sasa hizo fujo zote za nini?
Imba.
Shida nini umetiwa pilipili wewe mwanamke? Hebu
Hey, kumbe unijui wewe mwanaume? Unijui eh? Fungua mlango.
piga kelele majirani bwana.
Wewe majirani tena nitakujazia nzi hapa kesho utakuwa.
Hebu
Nipishie. Yaani kupewa namba siku moja tu. Shoga, wewe shoga wewe. Wewe shoga ukidaka wewe. Eh? Muangalie kwanza uso ulivyomshupa. Yaani umeachana na mume wako kule. Yule mwenye uso kama vile kadonda kana milima, unakuja kumfuata nsambwe wangu. Umepakana na hili jicho au nini? Eh? Nakuuliza hili. Naomba niache. Umenielewa? Hivyo kwa nini malaya wewe? Mjinga nini? Ulikuwa unakimbia eh? Wewe malaya. Wewe malaya. Eh? Kwa nini wewe unapenda kuchukua mbona za watu eh? Eh? Ulikuwa unakimbia nini? Nimekupokea vizuri. Sasa unakuja unanichukulia mimi bwanangu. Umeona nimekufundisha mwenyewe tena unakuja kunichukulia bwanangu. Hivi una akili? Yaani umevaa kanga yangu ulivyokuwa mpumbavu, mwanamke mjinga wewe. Yaani umeacha ndoa yako mwanamke wewe, unakosa haya, unakuja kukutembea na mabwana za watu. Hivi una akili timamu wewe? Eh? Una akili timamu? Na nitakuua. Nisikize sasa nikwambie. Zile hela tulizonywea pombe kule ndio zile zile ulizoambulia. Au upati tena hela nyingine. Na kwanza leo unifute katika listi ya mashoga zako. Nikikuona unakuja pale kwangu. Hey, na ndo siku hiyo tutakwambia umelala hiyo. Asia asia. Kwa asia gani usiende dobi katakata wewe?
Chalo, naomba unisamehe mume wangu. Najua nimekukosea. Tafadhali mume wangu, naomba unisamehe.
Nisikilize Asia, tena nisikilize kwa makini. Hivi ulikuwa unakosa nini hapa nyumbani kwangu? Kuna kitu ambacho ulikuwa upati, lakini stili bado ukawa huko juu na tempa ya juu. Ilifikia kipindi mpaka ndani mimi mwanaume nikawa sithaminiki kutokana na kiburi chako ulichopata huko nje kwa hao marafiki zako au wenzio mafisi. Ukawa ukija nyumbani kwangu unakuwa unajifanya unataka kunitawala mimi. Nikikumbuka jinsi ilivyokukuta mtaani, umekondeana, umekuja hapa umenawili nyumbani kwangu, lakini bado still ulikuwa unaletea dharau. Unaona aliyokukuta? Ulinilazimisha mimi nikupe taraka, ukanipeleka paka kwa mjumbe, ukuwa na heshima mpaka mjumbe ukamletea tempa ya juu, tukafukuzwa. Lakini nilikuandikia taraka kutokana na ushawishi ulionipa. Ukaja ukachukua kila kilichokuwa ndani kwa kufata matakwa ya marafiki zako pasipo kujua kwamba mimi nilikuwa mumeo halali wa ndoa.
Samehe.
Yaani uliumba Asia.
Nisamehe mume wangu.
Inafikia kipindi paka uliamua kuniita mimi mwizi, mimi hunijui. Tunakutana mimi nawe unaniambia hunijui baada ya kuchukua mali zangu ndani.
Tafadhali
Nilikupenda mke wangu na nilishawahi kukwambia kwamba hao marafiki hawana msaada wote. Angalia leo wamekubwaga kama takataka dampo. Unarudi tena kwangu unapiga magoti na kuniomba msamaha.
mimi siwezi.
Mimi nilijua mke wangu asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Wewe ndio sababu ya maisha yangu mimi kurudi nyuma.
Tafadhali mimi kuishi bila wewe siwezi.
Hapana Asia, nikwambie tu kitu kilichokuwepo sasa hivi. Kuanzia leo sitaki nikuone tena nyumbani kwangu.
Usinifanyie hivyo.
Rudi kwa hao waliokuwa unawaona wana thamani kuliko mimi. Pumbavu wewe.
Chalo.
Sina kingine, niache.
Chalo. Chalo.
Na kwa taarifa yako, nikirudi nisikukute hapo. Usiniletee uchawi kwenye nyumba yangu. Ulishakuwa mke wangu, kawa sio mke wangu. Fanya mambo yako, nisikukute narudia tena. Shenzi.